Kama wahubiri wangetimiza wajibu wao, ingawa ni wajibu wa kifo, ni wa hatari duniani ama kwenye nchi yetu kwa sasa, na kuhakikishia haya nayokwenda kukuwekea hapa mbele sekunde chache zijazo yasingekuwa na nguvu kiasi hiki, kwa sababu kazi ya mhubiri ni kushawishi mioyo ya watu wabaya waache ubaya, ni kushawishi mioyo. Narudia tena, kazi ya mhubiri ni kushawishi kwa njia ya kukemea, kwa njia ya kuonya, kwa njia ya kukaripia, kwa njia ya kufundisha mioyo ya watu wabaya ili waache ubaya. Yaani mhubiri hatakiwi wakati wowote kumsifu ama kunyamaza mpaka moyo wa watu wabaya katika jamii umegeuka au katika nchi imegeuka. Sasa nikusomee maandiko kidogo hapa, somee maandiko kidogo, alafu baada ya andiko hili nikuwekee picha mbili tatu, usikie, nione si unasikiaje moyoni. Katika Isaya 56 mstari wa 10 inasema, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Husema, njoni nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Sasa nikuwekee vipande hivi viwili vitatu, alafu nikusomee na kukuchambulia maandiko. Wajibu wa wahubiri ulikuwa wapi? Ulikuwa ni wa kiasi gani? Walitakiwa wafanye nini na nini kuhakikisha ni kinywa cha watu hawa, ni sauti ya watu hawa, lakini pia ni ngao, ni ngao ya watu hawa, ni ngao, kwa sababu mhubiri kiujumla unatakiwa ufe kwa niaba ya watu, ufe kwa ajili ya watu, uteswe kwa niaba ya watu, ulie wewe, uumizwe wewe kwa ajili ya watu. Nasoma maandiko na kufafanua kidogo, lakini pitia kidogo haya machache ambayo utayaona hapa.
Naishi hapo hapo, utanikuta hapo hapo, nimelala hapo hapo na jukuu, baridi yangu, upepo wangu.
Na mama yetu Mama Samia ni mama wa huruma. Kwa kweli nilikuwa naomba kwamba atuangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu hili tatizo la kuvunjiwa nyumba limepelekea watu kupoteza maisha, wengine ni wagonjwa, ninavyokuambia, wengine ni wagonjwa. Tumelia, tumelia kwa kweli.
Nakujana pakutisukila napapamu nikele kinyumba nyene napakulima napamu. Kusuma Mama Samia tubajane napamu napakusomekesha bana napamu. Samia, Samia tukusuma Samia. Samia. Samia, Samia tukusoma mjani napakuchindelela bana.
Bila shaka sasa umeona hiki kilichoko hapa. Nikusomee maandiko pengine ufahamu wahubiri wanaingilia wapi na walitakiwa waingilie wapi hapo. Mithali 8, Mithali 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliyebubu, watetee watu wote walioachwa peke yao. Isaya 1 mstari wa 17 anasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Tabia za wacha Mungu, wahubiri, watu wa Mungu walivyokuwa. Sasa nazisoma hapa katika Ayubu 29 mstari wa 16, anasema nalikuwa baba kwa mhitaji, na dawa ya mtu nisiyemjua nalichunguza, na kesi ya mtu nisiyemjua nalichunguza. Kumbuke mwanzoni nimekusomea mithali inayosema muwe kinywa kwa aliye bubu, muwe kinywa, fikisheni sauti, muwe neno, muwe maneno kwa mtu ambaye hata akiongea hayaeleweki, hayasikiki. Mhubiri unatakiwa uwe sauti yake. Bila shaka unajua rais huyu ambaye kwa sehemu kubwa unaona wote wanamlilia mpaka wamejua Mungu hawezi kuwasaidia. Kwa kweli ni rais tu, unaona vilio kila kona. Mhubiri unatakiwa uwe amplifier. Kwa mujibu wa Biblia hii unatakiwa uwe amplifier, utakaye amplify kilio cha watu hawa kifike kwa wahusika, wafanyie kazi yale ambayo watu wanalilia. Na ifahamike kwamba na kama tu anatokea mtu ambaye wanaweza kumsikiliza. Mimi ni mtu ambaye hawezi kunisikiliza, na kila ninachosema alimadamu nitaongea kuhusu matatizo au kilio cha watu, naongeza uadui, na kwa namna ambayo wanasema tu huyu dawa yake ni kupotea. Mimi inawezekana kwa mapenzi ya Mungu ataruhusu mimi nipotee, lakini moja, napotea nikiwa nimetimiza wajibu. Mbili, napotea nikiwa sijuti. Tatu, napotea nikiwa nafahamu Mungu baada ya kuruhusu kulia kote huku ambako nimelia, inawezekana kabisa anaweza akafanya jambo juu ya wote walionidhuru, juu ya wote walioniumiza, juu ya wote walio kwenye harakati za kunipoteza, ama juu ya wote watakaohusika kwa namna yoyote ya kunipoteza. Litafanyika jambo ambalo hasa kama sipo, watakuja kugeuka nyuma na kutaka kuomba radhi ya kila aina. Laana hiyo haitaondoka kwa gharama yoyote na kwa toba ya aina yoyote, kwa sababu hiki ninachokifanya hapa simtukani mtu, ingawa tusi kwa mujibu wa kamsi, tusi ni kusema neno lenye kuudhi kwa mtu yoyote. Kama anaonea watu, anatesa watu, anaibia watu, ukimwambia we mwizi acha wizi, wewe mlevi acha ulevi, hilo kwa sehemu kubwa anaweza kutafsiri kwamba ni tusi na akakupoteza. Lakini kama atatokea mhubiri wanayeweza kumsikiliza, kwa sababu haya haya ninayoyaongea mimi, akiongea mhubiri mwingine hayana tatizo. Na wahubiri wengine ama watu wengine wanahubiri kwa ukali kuliko haya yanayoongea, hayana tatizo. Mimi nadhani ndio ile inayosema damu yangu na damu ya hawa havipatani, ndio zile ambazo lugha mitaani wanasemaga damu hazipatani. Kwa hiyo tu ni damu, sisi ni wale ambao tuna damu ambayo hautakiwi kuishi, ni damu ambazo inaonekana duniani ziliingia kimakosa, ni damu ambazo yani ndo hivyo yani, ndo hivyo yani. Sasa mhubiri yoyote angeweza kukoleza moto kwamba bila shaka rais ajue ya kwamba hana meno kwa watu wake walio chini. Ni kwa sababu hiyo kila aliye chini anajiamulia nalo litaka, kwa sababu anajua rais hana atakacho wafanya. Na ndio maana Shabib aliwahi kusema, najua sasa hivi kipande kubwa cha wanaosema rais anaupiga mwingi, mama anaupiga mwingi, ndio walio na uhuru wa kupiga watakavyo, kuonea watakavyo, kufanya kila watakalo. Kiukweli, mhubiri, ungetimiza wajibu wako, ungeungana na mimi. Kwanza uwe sauti, uwe sauti. Wewe utasikilizwa, mhubiri kabisa kabisa, mwingine nje na akina sisi, wewe utasikilizwa. Sasa najua wakati mwingine mtakuja kuona mumeongea wakati kila kitu Mungu ameshakifanyia kazi, ndio mtaanza kujitokeza. Kwa sababu nimeshuhudia kitu cha ajabu kwamba tunahubiri Tanzania wanaoweza kuwa upande wowote, kikubwa tu wawe salama. Wanaweza kuwa upande wa shetani 100%, wanaweza kuwa upande wa nyoka 100%. Kwa sababu niona wakati wa Magufuli hamna muli changamka, mlikuwa mbele, kila kitu sawa. Wakati huu aidha mkitokea mtasifia hata mambo ambayo sio yenyewe, ama mtakaa kimya. Kukaa kimya ni tafsiri ya kwamba mambo yako sawa, nina masilahi juu ya hayo yanayoendelea, hayo yanayofanyika. Ndio tafsiri ya kimya. Kimya sio hekima. Hakuna mahali popote kwenye Biblia hekima ilitafsirika baada ya mtu kukaa kimya. Hapana. Hekima, mtu kuna wakati anyamaza kwa muda, lakini ndani ya sekunde kadhaa, ndani ya dakika kadhaa, alionyesha msimamo wake. Alionyesha msimamo wake kwamba hili ni sawa, hili si sawa. Lakini hekima ambayo inakuacha kutwa nzima, mwezi mzima, mwaka mzima, hiyo sio hekima ya Mungu, sio hekima ya hii Biblia. Kukaa kimya sio hekima. Lakini pale mwanzo nimekusomea kwamba wahubiri hawa ni mbwa wasiobweka. Mbwa unatakiwa kubweka, na mbwa si ajabu, sio lazima ufanikishe jambo, lakini lazima ukere wabaya, wezi waliokuja kwenye hiyo nyumba. Mbwa kwa kuwakera ama kuamsha jamii ama bosi wako, kuiamsha jamii kwamba kuna tatizo huku, kuna tatizo. Na kwa mujibu wa Biblia inataka upige kelele wala usiache. Yani ni kila ucha. Sasa na wewe ni yale yale tu, ni hayo hayo tu. Mimi ni mhubiri, imetakiwa ni mbwa ninayebweka, ni mbwa ndo anavyotakiwa mbwa. Pakiwa na tatizo, mhubiri sauti yake inatakiwa iwe moja. Hapana, hapana, hili sio sawa, hili sio sawa, hili sio sawa, hapana, hapana, hapana. Kuna kucha hapana, kuna kutwa hapana, usiku hapana, amelala hapana. Kila jambo lisilo sawa, mhubiri kazi yake ni hapana, hili hapana, hili hapana, hili hapana, hili hapana. Mimi niwahi kushauri, nikasema rais, mimi nafahamu kwamba urais, uongozi ni kifo. Ili tu ufiti kuwa kiongozi lazima uwe tayari kufa kwa ajili ya watu, na rais anatakiwa kuonyesha makucha kwa wasaidizi wake. Hao ndo wanatakiwa kionje cha moto mpaka watu wao wanajua kweli hapa wanafanyiwa kazi. Nikasema ikiwa unaona ukiwakabili hao walio karibu na wewe wanaweza kukukabili, kukuondoa au kukudhuru, kwa ajili ya kulinda heshima, mimi ningeshauri ungeachana tu na hii kazi, kwa sababu damu nyingi za watu zitapotelea na utalaumiwa wewe. Damu nyingi za watu zitamwagika, watu watalia, vifo vingi vitatokea kwa sababu wewe haukuweza kudhibiti watu wako. Wewe haukuwa kitisho kwa watu wako. Nadhani ndio maneno ambayo wewe unatusema vibaya, tutakupoteza, haina shida. Mbwa mwenye mafunzo, mbwa mwenye mafunzo hufanya kazi aliyofunzwa mpaka sekunde ya mwisho. Hupiga kelele, hupiga kelele ya wajibu wake mpaka sekunde ya mwisho. Na mara nyingi mbwa wenye mafunzo wakikutana na maadui wenye mafunzo ya kudili na mbwa, wanaweza kumwondoa mbwa, lakini huenda njia mpaka anamuondoa yule mbwa, basi jamii inakuwa imechukua hatua inayotakiwa ya kupaza sauti pamoja na mbwa yule, ya kulia pamoja na mbwa yule, ama kuchukua hatua stahiki ili kuzuia waharibifu hao na uharibifu huo. Malize kwa kusoma andiko katika Yohana sura 3, Yohana sura 3 mstari wa 16, Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 16. Nimalize kwa kusoma andiko hilo. Inasema hivi: katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Kwa kuwa Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi ambao hatukuwa ndugu zake, hatukuwa kabila lake, akakubali kufa. Yesu kilichomuua ni kwamba alikuwa anapinga mambo ya dhuluma na uonezi yaliyokuwa yanafanyika kwenye jamii, ambayo wakuu wa makuhani, ambayo Mafarisayo, ambayo watawala walijiwekea utaratibu wote unaolenga ni kwa namna gani wao tu ndio wataishi vizuri, watakula vizuri. Ndio maana sasa hivi nakuta wachungaji na wenyewe wako wanapigana, toeni pesa, toeni, nunulieni gari, suti, nyumba. Huyu mtu katoka akapigwa huko na TRA, kapigwa na tozo, wamekuja wakuvunja, wamevunja, wamekuja na akienda kanisani anashambuliwa, hutoi vizuri, fungu la kumi hutoi vizuri, sadaka hutoi vizuri, ndio maana laana zinakukuta. Kuku wako wana, yani mtu wa aina moja anapigwa kila kona. Wachungaji wanatafuta njia ya kula kwa mtu huyu huyu mwenye maumivu, mateso, akimwahidi ukitoa utabarikiwa. Lakini ukweli kwa mujibu wa Biblia hii tunatakiwa tutoe baada ya kubarikiwa. Tutoe, mchungaji autoe uhai wake kwa ajili yetu, apigane pamoja nasi, atafute uwezekano wa sisi kufanya biashara kwa namna ambayo ni rahisi, kuishi kwa namna ambayo ni rahisi, apige kelele, awe tayari kufa kwa niaba ya waumini, ili waumini wawe katika mazingira salama. Ndipo anaweza akapata sehemu ya sadaka kwa vile ambavyo na wenyewe wanaona kweli amewapigania. Lakini kwa sasa hivi wachungaji, manabii, maaskofu, sijui nani, wametazama kuzitoa kwenye mifuko zile chache zilizobaki zenye presha, zenye uchungu, wanazitoa kwa michango, mchango wa ujenzi, mchango wa suruali ya mchungaji, kitenge cha mchungaji, safari ya mchungaji, gari ya mchungaji. Manabii sasa hawataki tu michango tu ajabu ajabu, tu ni kuwauzia mafuta, kuwauzia maji, kuambia wajimalize, watoe. Yani ni sadaka sadaka. Huyu mtu akienda huku anapigwa, akienda huku anapigwa. Na ndio maana ukitokea mtu ambaye unatimiza kazi ya uhubiri, basi unakuta haraka sana, haraka sana, huyo adui hajui kuhubiri Injili. Lakini ninyi ni mbwa msiobweka, mbwa wenye choyo. Ninyi ni mbwa msiobweka, mbwa wenye choyo, mbwa msiotimiza wajibu wenu. Imetupasa kutoa uhai, kupotea kwa ajili ya ndugu zetu. Mimi mpaka natoa hii clip hapa, nimetoka kuripoti kesi ambayo inasemekana ama kusadikika Christina Shusho alisema nimemdhalilisha. Baadaye nikaja kufahamu, niwaambia hata waumini wangu, nikasema kwa sasa ni kama hakuna aina ya kuhubiri nakoweza kuhubiri nikawa salama. Hapa kilicho mbele yangu ni kifo na hatari tu, na kwa hali ilivyo mimi sitaacha, kwa sababu tumeshapoteza vitu ambavyo hatukutegemea kuvipoteza. Hakuna cha kuogopa kupoteza. Nimepoteza mwanangu, nimefungwa gerezani kwa ajili ya wajibu huu. Kimebaki nini sasa ambacho nikilinde? Hamna. Nitasimama, sababu hiyo ya Christina Shusho nimesikia limeiva, yani imeshaiva, ni kesi inaenda kuunguruma mahakamani, limeiva kiasi kwamba nisingekuwa na kesi nyingine wiki ijayo, basi nilikuwa mpaka hapo usikie niko mahakamani, nimesikia limeiva tayari, limeiva. Na unafahamu kesi zangu mimi ni vigumu sana kushinda, ni vigumu sana kushinda, ni vigumu sana kushinda. Mimi karibu kila kesi iliyo mbele yangu ni kifo mbele mbele, kwa sababu ninaposema kifo mbele mbele, mimi hata gerezani kwenyewe nimeharibu, nimeenda kule nimeandika kitabu cha mambo yaliyoko kule ndani, taarifa za kiintelijensia kutoka mbinguni inasema jamaa huyu awamu hii, nasema taarifa za mbinguni, nasema awamu hii akiingia lazima apotee. Alitokaje bila kilema? Alitokaje hai? Taarifa za ulimwengu wa roho zinaonyesha hivyo. Na zaidi ya hayo, mimi bado popote nitakapokuwepo, jua napinga dhuluma, jua napinga dhuluma. Kwa hiyo sasa dunia sasa ikiwa uko kwenye mazingira huru, ukipinga unapigwa. Iweje yale mazingira ambayo hujui kinachofanyika mle ndani? Kama nimeandika hata ikiwezekana, kwa nini msiweke simu?
Tunapata taarifa za mambo ya nje na taarifa za mambo ya ndani yao yanatolewa kama ni sehemu ya mafunzo. Kama ni sehemu ya mafunzo, nimependekeza hata kwenye kitabu, lakini kwa sababu sio sehemu ya mafunzo, wanaita ni jehanamu au kuzimu kwa wanadamu. Lakini potelea pote, potelea pote, wewe jua tu, Paulo anasema kwa maisha yangu au kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa. Dunia itajua alipata kuishi mtu aliyetimiza wajibu wake. Lakini tahadhari, hakuna marefu yasiyo na ncha. Si kana kwamba Mungu anaweza karuhusu tu kulia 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 kwangu mpaka napotea. Hapana. Inawezekana ikawa ni kulia na baadaye kibao kikaja kugeuka. Yuko Mungu mwamuzi wa mwisho. Yuko Mungu anayeweza kufanya jambo. Yeyote unayehusika, iwe kwa kutumwa, kwa kuelekezwa, kwa kuagizwa, ili hali nafsi yako inakushuhudia kabisa, au kwa kujituma inakushuhudia kabisa, huyu ni mtu wa haki, na kuambia malipo yako hayatakupotea. Najua siku chache zijazo mtaanza samehe, samehe. Nitakuja kufundisha kusamehe kimungu, vile hakuondoi ghadhabu na hasira ya Mungu juu ya watu wote wanaokuwa wamefanya mabaya kwa kukusudia. Najua wengi mna hii falsafa na nadharia ya Nape aliyosema kwamba tunakosea Mungu, tukishafanikisha kwa njia hiyo tunamuomba msamaha. Nitakuja kufundisha Mungu kwa namna ambavyo watu walijua watamuomba msamaha, walimuomba msamaha baada ya kufanyika nini? Licha ya kwamba walilia machozi ya damu, kilifanyika nini? Ndipo ikaonekana Mungu aliwasamehe. My dear, duniani tunapita. Kijana, mali na posho na ajira ya damu, na kuhakikishia duniani tunapita. Usihusike, usihusike kwa makusudi, usihusike kwa njia yoyote kutoa lugha za dharau, kutoa maamuzi yenye kudhuru watu wa Mungu, mfano wa mimi. Na ningetamani mimi niwe wa mwisho kutendewa niliyotendewa, na ikiwezekana yangekomea hapa na kutangazia, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu aliyewahi kushughulika na watu wenye kiburi kuliko ulicho nacho. Najua kwa dunia ilipofika sasa, zaidi ya wazungu akina Putin, zaidi ya akina Donald Trump, akina Biden, zaidi ya akina Xi Jinping, zaidi ya wazungu wanavyoweza kuchukua hatua dhidi ya ninyi Afrika. Najua ninyi hamjui Mungu mwingine, na kwa bahati mbaya ni kwamba mkishajua maslahi ya wazungu mmewawekea pembeni kwa kuumiza Waafrika wenzenu, huwa mnajua muko salama. Natangaza kwa neno na kwa jina la Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye juu ya kina Donald Trump, ya kina Joe Biden, ya kina Putin, ya kina Xi Jinping, ya falme za Kiarabu. Yuko Mungu anaweza kuamua kuliko Waarabu watakavyoamua. Yuko Mungu anayeweza kuamua kuliko wazungu watakavyoamua. Yuko Mungu atakayeamua kuliko usalama wa taifa watakavyoamua. Yuko Mungu anayeweza kuamua kuliko kikundi cha watu wanaoendesha nchi ambayo Polepole aliwaita wahuni. Yuko Mungu anayeweza akaamua kuliko system ama connection yoyote ya kikundi kokote kenye uwezo wowote, kenye uzoefu wowote, kenye historia yoyote, naye ataamua kwa maisha yangu ama kwa mauti yangu. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa. Heri mtu atakayeuawa. Heri mtu afae tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama mwamuzi, mhukumu, hakimu wa kweli na wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.